Habari zenu wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza hiyo alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Leo nimekuja na mada ambayo itakwenda kukufundisha kitu kizuri sana. Na nitarudia tena pia kwa kusema kama wewe ni mgeni usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Lakini ninaenda kuwashukuru wale ambao kila siku wanaendelea kurudi na kuendelea kunitembelea na kujionea mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa pamoja wote ninasema karibuni wapendwa wangu. Nitaenda kuelezea hii mada ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, na nikakwambia mapema kabisa ni mada nzuri sana. Nitaenda kukufundisha jinsi gani ya kukata kiuno, kukata mauno ukiwa kitandani. Jamani, ninaenda kukuwafundisha hii mada, itaenda kukufanya kuwa imara zaidi katika swala zima la kufanya mapenzi. Jamani, hakuna kitu ambacho kitakupa raha kama hiki kitu ambacho ninaenda kukufundisha. Ukinisikiliza vizuri kabisa, basi utaenda kuwa fundi, utaenda kuwa mtu wa maufundi, mtu wa mautundu katika swala zima la mapenzi ukiwa na mwenza wako. Jamani, ni raha endapo utakuwa na mwenzako alafu mkawa mna enjoy. Ile swala la kukaa uko kitandani umekaa kama gogo linatisha. Linatisha. Na watu wapendwa wangu ambao mnanisikiliza, basi nadhani mnajua jinsi gani inavyotisha na kuboa endapo uko na mwenzako sasa ni gogo, yaani haendi mbele harudi nyuma. Hii inasababisha hata mtu kupoteza hisia na mwenza wake. Mtu anakaa kama gogo jamani. Sasa kuanzia leo ukijifunza katika hii mada au gogo tupilia mbali. Kuanzia leo utakuwa sio gogo tena na utakuwa ni mtaalamu mzee wa mautundu. Mwenzako atakuwa anakuita fundi wangu. Yaani utakuwa ukimuonyesha vitu bara. Yaani ni balaa balaa balaa. Kila kukicha ni balaa. Yaani atakuwa hachoki kukutizama kwa sababu kila akikumbuka yale maufundi ambayo ulikuwa unamuonyesha. Basi nitaenda kukufundisha jinsi gani ya kufanya swala zima la kukatika ukiwa katika kitanda chako na mwenza wako. Zoezi la kwanza ambalo naenda kukufundisha mpendwa wangu, cha kwanza kabisa utachuchumaa ukiwa chumbani kwako. Yaani katika hicho chumba chako hakikisha tu ni sehemu ambayo ina utulivu ili uweze kuwa na umakini wa kufanya haya mazoezi. Cha kwanza utachuchumaa katika chumba chako na ushikilie kitu ambacho utaweza, uwe na kitu ambacho unaweza kushikilia, kama ni meza, kama ni kitanda au ni kiti. Baada ya hapo utaanza kuzungusha kiuno kwa kuchora zilo, herufi O. Yaani utakuwa ukikizungusha kiuno chako kama unachora herufi zero, yaani kama unachora O, unazungusha kwa kuchora O. Basi utafanya hili zoezi mara 20 mpaka mara 50 kulingana na utavyoweza. Lakini idadi ya kwanza nayo ni utazungusha mara 20 mpaka mara 50. Zoezi hili litaenda kukuchosha sana kwa zile siku za mwanzo, na mimi nakushauri ulifanye kwa wiki moja. Utakuwa ukilifanya hivyo hivyo kila siku, ukiamka asubuhi unalifanya hilo zoezi kwa wiki moja. Utapata maumivu kwa siku za mwanzoni, lakini unavyoendelea kulifanya basi mwili utakuwa umeshazoea na utaanza kuona kiuno chako kinakuwa chepesi. Hilo ni zoezi la kwanza na utalifanya kwa wiki moja, mpendwa wangu. Lakini hatutaishia hapo. Mambo mazuri hayataki haraka, mpendwa wangu, endelea kunisikiliza ili niendelee kukupa mambo. Zoezi la pili, Utalala chali. Yaani baada ya kumaliza hilo zoezi la wiki moja la kuchora zilo kwa kushikilia kiti, basi wiki ya pili utaanza na hili zoezi lingine ambalo naenda kukufundisha, utalala chali. Baada ya hapo utaweka mikono yako shingoni. Baada ya kuweka mikono yako shingoni, inua miguu kwa kuchora V. Nitarudia tena ili uweze kunielewa vizuri. Lala chali, weka mikono yako shingoni, inua miguu kwa kuchora V. Fanya zoezi hili tena unavyoweza mara 20, mara 20 mpaka mara 50. Na unavyokuwa umelala hivyo, hakikisha tena pia unachora sifuri. Lakini ukiwa unachora sifuri, hakikisha kinachotumika kuchora sifuri basi utatumia makalio. Utalifanya hili zoezi pia tena kwa wiki moja, mpendwa wangu. Kwa wiki moja, na pia tunaendelea. Kwa hiyo hapo zitakuwa zimetimia wiki mbili, tunaendelea kufanya kiuno chetu kuwa laini ili kumpa mwenza wako mambo mazuri, mambo matamu. Mpendwa wangu, zoezi namba 3, utakuwa ukichora sifuri kwa kutumia makalio. Wiki ya tatu utakuwa ukichora sifuri kwa kutumia makalio, utalala tu chali na pia utaanza kuwa unachora sifuri kwa kutumia hayo makalio yako. Unachora sifuri mara 20 mpaka mara 50. Hiyo itakuwa ni wiki ya tatu, mpendwa wangu. Utakuwa ukifanya hayo mazoezi na hakikisha unapokuwa unafanya hayo mazoezi, mwili wako unaupa nafasi, usiukaze mwili. Upe nafasi ili mwili uweze kuyazoea hayo mazoezi. Kwa hiyo endapo utakuwa ukikutana na mwenzako, basi utakuwa mwili umeshazoea hayo mazoezi ya kujinyumbua nyumbua, mazoezi ya kujilainisha lainisha mwili. Ni mazoezi ambayo yataenda kukusaidia sana, na natumaini utaenda kuwa hodari sana na utaniambia jinsi gani ambavyo mwili wako utakuwa umezoea. Mwingine anaweza akasema labda mimi mwili wangu ni mzito sana. Kitu ninachoenda, yani ninachokuelekeza kwa siku ya leo au ninachokufunza kwa siku ya leo, ni mtu yoyote anaweza akayafanya ya mazoezi na mwili wake utaenda kuwa mwepesi sana. Hata kama mwili wako unauona ni mzito, basi mazoezi ninayokufundisha ni mazoezi ya kawaida sana. Jamani, mazoezi ya kuwa tu unachola o, unachola o ni zoezi ambalo ni la kawaida sana, na haijalishi una mwili kiasi gani au una nyama kiasi gani, basi utaenda kuwa mwepesi kulingana na haya mazoezi ya kawaida sana ambayo nakufundisha ili ukaende kuwa hodari. Mwanamke jamani, mwanamke hatakiwi kuwa gogo. Inachosha, uko na mwenzako unakuwa gogo, inapoteza hisia. Utabaki ukilaumu, oh, sijui nimelogwa, nimeachika, kila siku naachika, kwa sababu mwenza wako anakuwa na kinai, upo tu kama gogo, yeye anamaliza ya kwake, basi anaendelea na mambo yake. Mwanamke haitakiwi kuwa gogo, haitakiwi uwe umepooza, inatakiwa uwe na amsha amsha ili mwenzako aweze kuenjoy wakati mko pamoja. Lakini pia mpendo wangu, nitaenda kukufundisha zoezi namba 4. Zoezi namba 4, utasimama wima mpendwa wangu. Simama wima, na utaanza kuwa, hiyo ni wiki ya 4, utaanza kuwa unachora namba 1 mpaka namba 100. Kwa mtiririko upi? Ninaposema namba 1 mpaka 100 utakuwa ukifanyaje? Utasimama wima na utaanza kuchora hizi namba kwa kutumia mwili wako. Hakikisha mwili wako umeulainisha, usiwe unaukaza ili ukashindwa kuupa nafasi ya kuwa unazoea na kulainika kwa yale mazoezi. Basi utaanza kwa kuchora hizo namba, namba 1, namba 2, utakuwa unachora kwa kutumia mwili wako, huku mwili wako unayapokea yale mazoezi Kwa hiyo utakuwa unaupa nafasi. Namba 1, namba 2, utachola namba 3, namba 4. Hakikisha unaenda huku na huku kuruhusu mwili wako endapo utakuwa kwa bedi basi unakuwa unajinyumbua nyumbua. Kwa hiyo ili zoezi litakusababisha uwe unasogea upande mmoja na upande mwingine, ili hata kesho na kesho kutwa utapokuwa katika kitanda basi iwe rahisi kusogea huku na huku, usiwe gogo. Usikae upande mmoja, inasababisha mwenza wako anachoka. Kwa hiyo hili zoezi litakusababisha uwe unasogea upande mmoja na mwingine, kwa sababu endapo ukiwa unachora hizo namba, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, utachora hizi namba mpaka namba 100, namba 100. Utalifanya hili zoezi pia asubuhi na jioni, kwa sababu ni zoezi ambalo lipo kawaida sana, sio zoezi kama ambayo nimekufundisha mara ya kwanza. Ni zoezi ambalo ni la kawaida sana, kwa hiyo halitakuwa linakuchosha. Utalifanya asubuhi na jioni, kwa hiyo wiki ya mwisho. Kwa hiyo hapa nimekufundisha mazoezi ambayo utayafanya mwezi mmoja, ambayo yataenda kukubadilishia maisha yako kiujumla, yataenda kukupa starehe ambayo unaitamani kila siku. Kama wewe ulikuwa hujui utalitatuaje hilo tatizo lako la kuwepo tu, kama kuwepo unakuwepo tu pale, kuwepo tu kutimiza wajibu, ili sasa na wewe uwepo kama mtu ambaye wa thamani na mwenza wako anavutiwa kuwa na wewe. Kwa hiyo mpendwa wangu, katika haya mambo ambayo nimekufundisha kwa siku ya leo, katika mazoezi ambayo utayafanya kwa siku kwa wiki 4 ambayo inaenda kukamilisha mwezi, mazoezi ambayo nimekufundisha wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, utafanya kwa wiki wiki. Baada ya hapo sasa utakuja kuyafanya yote kwa pamoja, endapo mwili wako utakuwa umeshazoea na kiuno chako kimeshakuwa laini, basi itakupa wepesi na utakuwa ukimpa mautundu ambayo hajawahi kuyaona. Lazima atakuuliza hizo tekniki umezitoa wapi, kwa sababu utaenda kuwa mwepesi, utaenda kuwa mtamu na pia utaenda kumfanya aongeze juhudi za kushiriki na wewe. Inaboa kama tu utakuwa pale kama gogo, mwenza wako atakuwa hapati kabisa hisia na wewe. Kwa hiyo ili sasa awe anavutiwa na wewe mara nyingi, awe anatamani kuwa na wewe mara kadhaa na kadhaa, asiwe anakuchoka, basi uwe unajua mautundu. Na pia mpendwa wangu, ninaenda kukufundisha kitu kwamba sio staili zote za kuwa unakatika. Sasa mwingine anakwambia mimi najua kukatika. Najua kukatika, kwa hiyo sio lazima, siwezi kufanya hivyo kwa sababu najua kukatika. Jamani, kitandani hatuchezi ngoma. Kitandani hakuna ngoma za asili kule unacheza ngoma au unacheza mapiano, yaani unakaza kiuno, hakuna kitu kama hicho. Kitandani natakiwa uwe unakilainisha kiuno. Ndio maana nakufundisha hapa mazoezi ya kuwa unalainisha kiuno. Sio vile eti mtu anakatika kama anacheza ngoma, unakatika kama unacheza mapiano. Hapa hakuna kucheza mapiano jamani, ndio nakufundisha kwa siku ya leo. Kama ulikuwa hujui basi ndio nakwambia. Usizani kucheza mapiano au kukatika kucheza ngoma za asili au kucheza ngoma za kujifunga vibwebwe kiunoni basi ndo kukatika kitandani. Hapana. Fata hapa leo mazoezi ambayo amekuelekeza Lady Sasty, ukaende kwa una maufundi ya kufa mtu. Kukatika kwa kawaida na ukiwa kitandani ni tofauti, mpendwa wangu. Ndio leo nakufundisha hivyo uweze kujua kwamba mambo yako tofauti. Lainisha kiuno, kuwa na mazoezi ambayo yatakufanya uwe mwepesi kabisa ukiwa kitandani. Na kukumbusha tena, kitandani ni kitandani na klabu ni klabu. Kwa hiyo ukiwa na mazoezi haya yatakusababisha uwe bora zaidi kitandani. Kwa hiyo Kama wewe unajua kucheza mapiano na unajua kucheza kikawaida, lakini haifanani kabisa na tukiwa kitandani. Kitandani inatakiwa uwe mwepesi, inatakiwa uwe mbunifu, inatakiwa ujue mitindo mbalimbali ili usiweze kumchosha mwenzako. Mwenzako yuko pale ili muweze kuenjoy. Sasa wewe kama utajikalisha tu kama gogo, unaenda uendi, mbele uendi, nyuma usogei, basi itakufanya akuchoke. Nakwambia ukweli, kwa sababu mimi niko hapa siku zote kukuletea mambo mazuri na kukufundisha vitu mbalimbali ambavyo huvitambui au unavitambua lakini unaongeza ujuzi zaidi. Basi wapendwa wangu, nitakukaribisha tena na tena katika vipindi vingine. Aha, na ninasema tena nitakuletea mambo mazuri siku zote na kukumbusha siku zote nitakuletea mambo mazuri. Kwa hiyo kama ni mgeni basi usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia kama ni mwenyeji, karibu sana, endelea kurudi, usiondoke bila kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana na wakaribisha katika vipindi vingine. Narudia kwa kusema mambo mazuri yanakuja. Jamani, kitandani hatukatiki mapiano, kitandani hatuvai kanga kama tunacheza vibwebwe jamani. Fuata maelezo hapo nilivyokuelekeza vizuri ili uweze kuwa na mautundu na maufundi ya kutosha. Karibuni sana na wakaribisha katika vipindi vingine.